Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marejeano Yanga wakiwa ugenini dhidi ya Marumo. Na wewe kama naibu waziri upo hapa kwa ajili ya kuisapoti Yanga kwa sababu Yanga pia ipo kwa ajili ya kuliwakilisha taifa.
Naam.
Pengine nini ambacho umekiona na kama serikali mnatamani?
Asante. Kwanza kama serikali unajua lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuweka mkazo kwenye sekta ya michezo, na sisi kama ambavyo nilisema asubuhi ni kwamba tumekataa sasa hivi kuwa serikali ambayo kazi yake ni kutoa bendera kwa timu zinapoenda nje ya nchi na kuzisubiri airport zikirudi wakati zimeshinda. Sisi tunataka kuhakikisha tuko nazo mguu kwa mguu, msaada wowote, kuungwa mkono kwa hali yoyote ambako serikali inaweza kufanya ili kusaidia timu zetu kutafanyika safari hii. Na kama unavyoona Yanga imebeba bendera ya nchi sasa hivi, hata sio Yanga Afrika peke yake, yani hii ni Tanzania inakuja kuwakilishwa. Na kama umeona kitu kimoja ambacho kilinifurahisha juzi wakati timu inafika ni kulikuwa na tawi la wekundu wa Johannesburg, tawi la Simba limekwenda kuipokea Yanga. Na hii inaonyesha kitu kimoja tu kwamba mpira sio ugomvi. Sisi tofauti za Simba na Yanga tutadili nazo nyumbani, lakini tukija huku sisi ni Watanzania. Na ndio kitu ambacho tumekuja kufanya. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia mguu kwa mguu kama ambavyo unaona, hata kulala sijalala ndani ya masaa zaidi ya 48 sasa. Nimesafiri, nimekuja hapa kuona mazoezi mwenyewe ili kuhakikisha kwamba vijana wako katika wakati mzuri na kuwahakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan iko nyuma yao hatua kwa hatua. Yes.
Mheshimiwa, umefika hapa na umeshuhudia namna ambavyo Yanga wanafanya mazoezi, lakini pia wapinzani wa Yanga pia ambao kulikuwa kuna taarifa nyingi nyingi mitandaoni, wengine wakisema ni ajenda ama propaganda ambazo zinazalishwa tu ili Yanga washinde. Umewaongea nini na viongozi wa Yanga ambao umewakuta hapa chini ya rais wao Engineer Hersi Said?
Nilichoambia ni kwamba unajua kuna mtu mmoja aliniambia zamani kuhusiana na masuala ya imani ya dini. Akaniambia kama huamini kama kuna Mungu au unaamini, ni bora uamini Mungu yupo, alafu ukienda uko ukishakufa usimkute, kuliko uamini Mungu hayupo alafu ukamkuta na ushafanya madudu yako. Kwa hivyo mimi nilichoambia ni kwamba bana, tunachofanya ni kujiandaa. Kama hawatakuwa wamegomeana, hilo ni juu lao, lakini sisi tunakuja vitani na tunaamini kwamba wapinzani wetu wako tayari kama ambavyo sisi tulikuwa tayari wakati wanakuja nyumbani. Kwa hiyo hilo nimewasisitiza. Hizi mbinu za kudanganya danganyana ni uoga tu na kautoto fulani hivi kanaendelea, mimi ninavyoamini, na kwamba kama wanafanya wanatuchezea akili hivi, lakini vijana wako tayari, wakija ama wakiwa wamegoma, si tutakuwepo uwanjani na tutakuwa kwa kazi moja tu ya kuiwakilisha nchi.
Mheshimiwa, je, umekuja na fedha zile ambazo zinaahidiwa na Mheshimiwa Rais ama zinaendelea kutolewa na Mheshimiwa Rais katika ushindi wa aina hii kwa ajili ya kuja kuzigawa huko Afrika Kusini, pengine kuendelea pia kuwaonesha na watu wengine kwamba rais wetu ana mchango mkubwa kiasi gani katika mafanikio yetu ya soka?
Huwezi kutapeliwa na serikali na inafahamika mama hana mbambamba, kakaangu Gerson anasema. Na mimi nimekuja tu kushuhudia magoli yanafungwa kweli, alafu hela yao wataikuta airport pale bila wasiwasi. Ningeshindwa kutembea na mbegi wa hela hizo, kwanza ningesema nazipeleka wapi? Kwa hivyo serikali haiwezi kuwapiga mchanga wa macho, wawe na uhakika tu kila goli linalofungwa milioni 10 ya mama iko pale pale, na kwa sababu hatua ni kubwa, huwezi kujua.